Naam, karibu tena. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama hapa tukiwa tunazungumzia swala la uzalishaji na viwanda katika kaunti, na naarifiwa kwamba muda wetu ni kidogo, kwa hivyo nitawapatia kila mmoja dakika 1.5 kila mmoja, mweze kutueleza ni kipi ambacho serikali kuu na serikali za kaunti inapaswa kufanya hivi sasa kuhakikisha kwamba viwanda na biashara vinakuwa. Nianze na wewe Mumo.
Asanti. Mimi yangu ni kusema kwamba serikali kuu pamoja na serikali za kaunti zishirikiane pamoja, ziweze kujadiliana kuhusu jinsi ambavyo watainua maisha na gharama ya wananchi wale ambao tunawakilisha. Pili ni kuuliza serikali ambayo ni ya Kenya Kwanza wawe na hiyo roho ya utu na wasiangalie kwamba tu kutoa ushuru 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 ndio suluhisho. Kuna njia nyingi ambazo wakiketi chini pamoja na wahusika wengine wanaweza kurudisha gharama ya maisha chini. Cha tatu pia niweze kusema kwamba mgala muue na haki umpe. Tutaki kusikia serikali au wananchi ni kulia kila wakati. Walituchagua tuweze kuwashirikisha zile mahitaji zao. Kwa hivyo yetu ni kuomba president aweze kuangalia hayo maswala na kushirikiana na kaunti zipate fedha wakati ambao unafaa, kwa sababu tukipata fedha wakati tukichelewa mambo yanaenda mrama na kuyarekebisha inakuwa ni too late.
Na
Kwa hivyo tunataka mambo ya kaunti iangaliwe jinsi inavyotakikana. Asante sana.
Aha, Clement.
Asante sana. Niseme kwamba tunahitaji ushirikiano zaidi kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, na niseme heko sababu mwanzo vile tumeanza sasa hivi mambo ya hivi viwanda, mimi naona tunaelekea ambako kunafaa. Tuangalie kama kaunti vile tutatengeneza mazingira muhimu ya biashara ambayo yanafaa ili tuhakikishe kwamba biashara pale chini zinafanyika. Mambo ya licenses, mambo ya levies ambazo zinatoleshwa pale chini, tutaangalia hizo, na kila kaunti kama kwetu Murang'a kuna ule mpango ambao tuko nao. Mwisho nadhani niulize wananchi wa Kenya kwamba mambo ni magumu na hii nchi hatuwezi jenga la siku moja, na hatuwezi expect kwamba vile serikali imeingia mambo tunaanza kuona kwa haraka haraka. Niseme kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, mimi nimechaguliwa kama MCA, naambia watu wangu na Wakenya wote, tupatie serikali nafasi, tupatie Mheshimiwa Rais Ruto nafasi atuelekeze hii nchi mahali kunakofaa. Asante sana.
Alando.
Ningesema viwanda ndiyo njia ya ajira. Tuzingatie viwanda katika kaunti zetu zote, na pia kueleza kuwa ushuru sio suluhisho ya kila kitu. Serikali inafaa izingatie namna ya kuweka ushuru ili kuboresha viwanda nchini mwetu. Asanteni.
Naam, asanteni sana, na bila shaka hata mnapoenda kuzungumza na Rais Clement, mwambieni ukweli, mwambieni kwamba watu wanaumia na kwamba kuna mambo fulani yanayoweza kufanya kutupunguzia gharama ya maisha na kutupatia ari ya kufanya kazi ili tuweze kuhakikisha kwamba anapata ushuru kila mwisho wa mwezi. Na kuna baadhi ya jumbe hapa ambazo zimetumwa. Kuna mmoja naona nyingi ni zako wewe Clement. Kuna mmoja hapa anasema mwambie Clement hiyo ndoto watu wa Kenya, hiyo ni ndoto watu wa Kenya Kwanza, ni maneno matamu lakini na hata sitaimaliza maana sitaki kuwavunja moyo. Mwingine hapa anasema jamani watu wa Kenya Kwanza, hizo nyumba mnazosema na hizo kazi kwa vijana watazijenga hadi milele, na serikali hiyo isifunge macho ya Wakenya na bottom up, ilhali uchumi umepanda. Mtazamaji, asante sana kwa kushiriki kwenye mdahalo wetu kuhusiana na uzalishaji na viwanda ambayo bila shaka ilikuwa vigumu kuepuka suala la mswada wa fedha mwaka 2023 ambao umetaja baadhi ya ushuru ambao upo kwa sehemu mbalimbali ambazo zinaendesha uzalishaji na viwanda katika taifa letu tukufu la Kenya. Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kuungana nasi. Asante sana Kyalo Mumo ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Makueni, Jeremiah Clement Kishobe ambaye ni mwakilishi wadi katika kaunti ya Murang'a, na Tobias Alando ambaye ni afisa mkuu wa operesheni katika muungano wa Kenya Association of Manufacturers. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.